Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Swala la Gigy Money kule London kulazwa kwenye makochi nyumbani kwa Ledina limezua mjadala mzito, na hiyo siri alitoa jana Zari Boss Lady kwamba Gigy Money tu hajataka kuambia watu ukweli, lakini aliachwa airport. Baada ya kufika London aliachwa airport kwa takriban masaa 5, yuko tu pale airport, hana pa kwenda, anasubiria watu waje wampokee. Na akafika akachukuliwa, hakuna hoteli, hakuna nini, ni akaenda nyumbani kwake Ledina. Baada ya kufika akalazwa kwenye makochi, kwenye masofa, unaona bwana mpaka kukakucha. Anampigia simu Zari Boss Lady anamwambia, isee, huku mimi nilipo ndugu yangu, wewe acha tu, nimelala kwenye masofa ndugu yangu. Zari Boss Lady anamuonea huruma kweli kweli. Sasa Juma Lokole bwana amekuja na kuingilia hilo sakata katikati. Amekuja kuliingilia kati bwana na kutoa maneno yake pia kuhusiana na hiki ambacho Zari Boss Lady aliweza kukizungumza. Zari anasema hivi.
Gigy hajawaambia ukweli. Gigy amefika airport for 5 hours, amekaa airport 5 hours, hakuna wa kumtoa airport. Akanipigia simu and she was so mad, akaniambia huyu demo amenitupa hapa, hakuna mwenye masaa 5, we unajua kukaa airport 5 hours nchi yenye hujui mtu. Maskini Gigy amekaa pale, amefika hotelini, sijui amelala one night, second night amepelekwa kwa Ledina, amelala couch in a sofa. Gigy hajawambia. Akanipigia Zari, do you know, nimetoka huko nimelala kwa sofa kwa Ledina. Rayvanny story yake ingine. Gigy hajawambia ukweli. Gigy.
So hicho ndicho ambacho mwanadada Zari Boss Lady ameweza kuzungumza, na anasema Rayvanny kuna stori yake nyingine. Inawezekana Rayvanny alilala kwenye korido. Juma Lokole akaja akasema, he jamani, nimeshtuka. Nikaona nimuulize ndugu yangu kwanza Gigy Money. Hapa kuna DM Juma Lokole kaweza kuposti, amemfuata Gigy Money na kumuuliza kwamba Gigy Money, are you okay in London my friend? Are you okay in London? My friend. Gigy Money hapa naona hakumjibu. Unaona bwana, hakumjibu Juma Lokole, lakini Juma Lokole anadai nilivyosikia hivyo nikashtuka, nikaamua nimuulize kwanza ndugu yangu Gigy Money kama yuko sawa. Huyo akaja akasema nimelia sana ise, Gigy Money hajawahi kuteseka hivi. Huyo akaja akasema hata mimi nimelia mno. Kwa kwamba leo ndio nimejua kuwa Zari ni mshamba sana. Anasema masaa 5 kukaa airport anaona ni mengi sana, wakati watu wanakaa masaa 10 na hawalalamiki. Anasema aache ushamba. Safari za Ethiopia kama hutakaa kwamba kama hutakaa Addis kwamba kama hutakaa Addis Ababa masaa zaidi ya 5 ni kawaida sana. Okay, sawa. Alivyoiandika hii jamani. Lakini akaonyesha kwamba safari kama za Ethiopia usipokaa Addis Ababa masaa 5 ni issue ya kawaida. Unaona bwana. Huyo akaja akasema kwamba na hawezi sema chochote mpaka apewe nauli. Kwamba Gigy Money atafunga mdomo wake hataongea chochote mpaka labda atakapopewa nauli. Huyo akaja akasema kwa hiyo bandari itaondoka na hii story. Anasema kwamba ikija kuisha tunashtuka, Waarabu tayari washaanza kazi magogoni. Na mwingine pia akaja akasema kwamba ya bandari haituhusu, bora hata umbea wa Juma Lokole tunafaidi kucheka mtu wangu. Wao unaonaje? Kwa sababu kwamba cha msingi ni kufika London, hayo mengine ya kulala kwenye kochi na nini ni fresh tu. Yeye akaja akasema kwamba mbovu zangu mie. Yeye akaja akasema sasa hasira za Lady na ndo atubroko jamani. Yeye akaja akasema kitendo cha kufika London mimi hata wangeniacha na walinzi hapo airport. Anasema kwamba nilinde mpaka siku zangu za kuwa hapo zitakapokwisha. Anasema ni fresh tu na mimi ningefurahi sana. Anasema kwamba nini kulala kwenye makochi bwana? Kwani nini kulala kwenye makochi? Kwa sababu kwamba mnaulimbukeni, haya njooni kama haujageuza wiki tu haijafika. Maisha mtandaoni Yasiwadanganye. Kwa sababu kwamba limbukeni wewe unataka watu wafikiri vile ambavyo unafikiri wewe. Kwa sababu kwamba wewe ndio limbukeni, sasa unataka kwenda nchi ya watu wachwe hata walinzi, kwamba wachwe na walinzi, akili zimo kweli kichwani? Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe akili zako sijui umezifanyia nini cha maana. Unataka kuforce watu wa comment unavyotaka wewe. Limbukeni mkubwa wewe. Few 5 to 5 hilo. Akaja akasema limbukeni mimi wakati nipo London tena kwangu, ila limbukeni ni wewe unataka kuja kulala nje au uone walinzi. This is 0 to 1 pia. Haya bwana, hapa naona wameanza kubishana. Kwa sababu kwamba Zari fanya yote uturudishie Watanzania wetu tafadhali. Akaja akasema hao wamepelekwa na Lady na sio Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba bongo bila Gigi hatuwezi jamani. Kwa sababu kwamba Gigy Money akirudi atanena kwa lugha moja. Unaona bwana. Mwingine akaja akasema si bora hata kalala kwa sofa jamani. Ila kafika London. Anasema kwamba Gigy Money awe na shukrani tafadhali. Kwa sababu kwamba Gigi usicomment, hawatakupa nauli please. Akaja akasema maskini mwambie nitafute jamani. Huyu ni Mbuta Nanga anamwambia, anasema kwamba mwambie nitafute huyo Gigy Money nitamsaidia. Yeye akaja akasema kwamba mzima ndugu yangu. Akaja akasema mtafute wewe, anaweza asione hapa my dear, kwa sababu comment zipo kibao, mdogo wako yule. Huyu akaja akasema umeona, Mbuta Nanga akasema kabisa ndugu yangu mimi huyo Zari namdai hela za gauni langu alilovaa kutoka dukani kwangu na kagoma kunilipa. Mwakumbuka my red dress. Akaja mwingine pia akaja akasema kwani Gigy Money yupo wapi sasa hivi? Angepita kwa shangazi yangu kulala kwanza. Kalazwa kwenye sofa jamani, imeniuma kwelikweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.